E bana, Arusha inakuwaje? It's another beautiful day tena, usio bana kwenye kideo chako cha Homeland TV. Leo naona crew imekuwa kubwa sana hapa, tuko watangazaji wawili kwenye album review ya mwanetu Selector Davizo Kudongdong Kadangdang.
Kadang kadang.
Bunduki Music ameachia bonge moja la album ambalo tunakwenda kulifanyia review leo, na bahati nzuri tuko na timu nzima ya DJs na watu mbalimbali ambao walipata nafasi ya kusikia kabla ya hizi ngoma kutoka, lakini vile vile kuna ambao walipata nafasi ya kusikiliza ngoma baada ya kutoka. So kila mmoja na maono yake juu ya mziki. Mziki mkali unaongea, ni kwamba tu kwamba subscribe hapo chini wa kwanza kupata interview kali kutokea A Town. Na leo tuko na Selector Davizo kutokea Bunduki Music. Tutapiga naye story nyingi sana tu juu ya mitikasi mzima ya album, lakini vile vile mipango ambayo inakuja baada ya album kutoka. Album inaitwaje? Usikose, usiondoke. Mimi Nurdin Pop Ruz, niko na Ghost Killer Chuga and Savage. We going to kill it, I'm telling you. It's gonna be crazy, crazy preview. Yeah.
E bana, kama jinsi ambavyo Simba amekuelekeza, leo ni mapresenta wawili ndani ya interview moja kutokea Homeland Online Media. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pointi ya msingi ni kuwa tuko na Selector Davizo. Hongera kwanza kwa kukamilisha album bro.
Thanks my brother.
Ni muda gani maybe umetumia kwa kuikamilisha album kuanzia process ya kwanza mpaka ya mwisho, ama album ilikuwa ndani kwa muda gani? Inawezekana album ilirekodiwa muda mrefu, lakini pia ilikuwa ndani.
Yeah, actually album imekaa, nitasema nyimbo zimekaa ndani muda mrefu, kwa hiyo nikafanya kukusanya.
Okay.
Nyimbo zingine zimekaa ndani miaka 4. Yeah.
Kwa hiyo kwenye kuzichagua ulikuwa una pick up tu nyimbo randomly yani, ama ulikuwa unaangalia, ama ulikuwa una timu ya watu mnashauriana bana, hii ikae kwenye album, hii inakaa vipi?
Mimi mwenyewe nilichagua nikaona yani kuna zinazostahili kutoka kwa sasa hivi chap chap, kwa sababu trust me kuna nyimbo nyingi sana.
Okay, kwa mtu ambaye amepata time ya kuisikiliza album by the way, sababu ina siku kadhaa ama ina wiki ama wiki kadhaa ambapo iko mtaani.
Yeah.
Kwenye album moja kwa moja ulianza na ngoma vipi? Wewe sio aina ya wasanii ambao huwa wanakea kuhusiana na intro au ilitokeaje kuhusiana na hiyo?
Na intro ile, mimi I don't sija niliwaza nikaona, unajua,
Yeah. Ukaonaje baada ya kwanza?
nikaona mimi natumbukiza mawe tu.
Moja kwa moja yani ilikuwa mtu anaanzia kwenye flavor bila tushazoea back in the days watu walikuwa wanaongea ongea labda pale, hii ni albamu yangu sijui namshukuru fulani fulani na nini, tulizoea hizo, lakini siku hizi wasanii wengi pia wafanye.
Kweli kweli. Yeah, kutokana bado ukifuatilia kwenye nani bado nimetoa hizo shukrani kwenye ile original cover art.
Yeah. Cover art album. Yeah.
Kwa nadhani yeah, lakini kutokana na kina time za siku hizi mtandaoni unataka uende dry, watu hawataki kupoteza sana muda.
Yeah.
Yeah, kabisa navyoona hivyo, lakini next time nitafanya hivyo, na kutokana na ukubwa wangu wa next time nitafanya hivyo
Yeah.
Fanyika jambo.
kutokana na mawe nayodondosha
Yeah.
Nyimbo ziko kama 12 kwenye album, usio bana Selector. Tumeona sana wengine kutoka kama kwenye hizo nyimbo 12 kaachia labda video mbili au tatu at the same time wakati ameachia na album. Kwa upande wako ikoje kwenye Lord of Mercy? Kuna jambo umeliachia au zile zimekuja album na ndo mpango wa video zinafuata pengine?
kama ulivyosema.
Yeah.
Yeah, yani zimekuja ngoma kwanza.
Of course, view kwanza.
Tara. Tunasema tela kwanza, movie bado.
Sure. Hilo ni trailer limekuja, movie bado.
Kwamba hii ni hii nini sasa.
Yeah. Sure.
Unajua kitu kingine ni kwamba watu wategemee kwamba watakachoona, kwa sababu bado na kazi zingine ndani, so nategemea na mood yangu kwamba no, I can't shoot that, nitashoot hichi, lakini kuna ngoma pale zinanishawishi shoot nyingi sana.
Yeah. Sure. Yeah. Kushuti. Inawezekana wewe sasa hivi mpaka wakati unaachia ulikuwa tayari ushapanga kichwani kwamba kuna katika ngoma zako kadhaa utaziachia album, lakini mashabiki upokeaji wao labda unaweza kukubadilisha moyo bana, kumbe mashabiki wanataka hii, fanya hii, niachane na ile kule.
Ndio hivyo kabisa, ndio hivyo kwamba inabidi nifanye kazi. Asante.
Mpaka sasa hizo kama ngoma ngapi ambazo unaona kama mashabiki wako wanasema Wewe ulikuwa umeshapa. Wewe niambie tu ukweli kwamba ngoma gani katika hizo 12 ulikuwa unasema hii ni ya kwanza mimi kuishoot, lakini baada ya kutoka kuja sokoni tu wananchi wakasema no, tunataka hii hapa mwanangu kwanza.
Actually ni ngoma ambazo niliziwaza kwamba nitazishoot kwanza, ni hizo hizo mashabiki wale.
Mashabiki wameamua
Nilikuwa nitasema nitashoot kwanza Lord Forgive Me na Masanja, kubadilisha nani rotation ya ngoma zangu watu walivyonizoea.
ngoma zako. Sure.
Okay.
Alafu ningeshoot Kamata. Of course Kamata ndio watu wana request sana mpaka sasa hivi.
Yeah.
Yani ndio wana request sana.
Okay.
Alafu na Belly Dancer.
Like a belly dancer.
Hiyo Belly Dancer mwenyewe anafanya blessing hapo itoke, maana nitaomba akakipande. Mambo ya kihindi mimi ni mtu mbaya sana. Sound beautiful. Sasa hebu niambie pengine sitokee ambavyo umeachia ngoma na zipo katika mitandao mbalimbali, tunaweza watu kwenda kuzipimia kule. Ukiangalia pengine mwitikio wa wananchi kwenye kuziangalia ngoma iko vipi?
Mwitikio ni mkubwa, ni mkubwa sana.
Sure.
Actually ngoma zote, kama kuna moja inaitwa Nakuzimia, yani kwa wanadada wameipenda.
Yeah.
So hata ile inahitaji concept.
Yeah.
Yeah, inahitaji muda. Kwa hiyo inalingana na muda gani nitakuwa nao, kwa sababu pia unajua competition imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo kuna vitu vinakuwa kama vinakwambia chana na album, hebu tupia kijabali vingine hapo.
Sure.
Lakini of course naheshimu mashabiki zangu, naheshimu ngoma zangu.
That's what's up. By the way, album yako umetouch maeneo tofauti tofauti sana. Kwa mtu ambaye ameisikiliza, unazungumzia maisha ya kawaida, kuna maisha ya mapenzi, kuna maisha mpaka ya dini mule ndani. Je, wewe ni mtu wa aina gani pale ambapo unakuwa unaandaa package kwa mashabiki zako? Huwa unawafikiria kuwa hawa itabidi niwape, niwagusie hapa na hapa, ama ni huwa unafanya and then baadaye ndo unakuja kudiscover? Kwa upande wako inakuwaje?
Kwa upande wangu, kwa sababu mimi ni mwanadamu wa kawaida, yani ni mtu wa kawaida kama wewe. Kwa hiyo naipitia maisha tofauti.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa unaandika ngoma ni unajielezea wewe sana ama unachukua pia na maisha ya watu wengine?
Yeah, sometimes nachukua na maisha ya watu wengine, kwa sababu sometimes maisha yanagongana kwenye nyakati tofauti.
Sasa.
Yeah, unakuta mtu mwingine amepitia jambo afu ukija kupitia na wewe kuna mtu mwingine sasa anapitia na yeye. Kwa hiyo unakuta kwa hiyo ile ni lesson ambayo nakufundisha kwamba sasa hivi imeshanikutaga. Ndio maana unakuta sometimes ni kushauriana. Wazungu wanapenda vitu kushauriana ili ile jambo unalipitia wewe labda kabla hajalikukuta unaweza ukakuta sio jambo la hela, kumbe ni ushauri. Kumbe ulikuwa unahitajika ushauri wewe ufanye kile kitu au uokolewe kwenye kitu fulani au utimiziwe, yani majaribu yako tofauti, au sio? So lile jaribu unaweza kukuta kumbe kuna utaalamu wake tu ni kupewa ile wisdom, ile hekima kwamba itakuwa nifanye hivi.
Sasa.
Kwa siku zote ni yani kumwomba Mungu ni aombe hekima
Okay.
na maarifa.
Sasa unataka kuwa Mfalme Sulemani.
Maarifa. Maarifa kwamba haya maarifa yake alikuwa ni hivi, actually maarifa yake alikuwa sio haya.
Yeah.
Sure.
Oh, kwa hiyo sometimes tunakuta tumekosea kwamba ni hivyo umeingizwa chaka
Yeah.
Yeah.
ya maarifa fulani, kumbe maarifa yake na baadaye unakuja kumbe bwana ni hivi, alafu au ujuage hiyo rasta.
Yeah, really, that's real.
So unajua, yeah man, yeah.
Album iko na ngoma 12 ambazo zimeshiba. Collaboration ziko 3 kwenye albamu nzima. Wewe ni mtu ambaye unaangalia collaboration sana kwenye albamu yako ama huwa unachukulia vipi sehemu ya collaboration kwenye muziki wako?
Actually napenda sana collaboration.
Yeah.
Kucollabo na chukulia pia kwa sababu ni sanaa ni kitu ambacho nakijenga taratibu. So hata mtu ambaye nataka ni mcollabo, nifanye naye collabo, nione mtu ambaye anajituma, ni mtu ambaye anaweza, ana uwezo yani, au sio?
Yeah.
Sio uwezo tu wa hela, ni uwezo wa sanaa, au sio? Uwezo wa sanaa ndio unabeba kila kitu, ubunifu. So sanaa yani collaborations zinakuja wakati pia na wewe uko tayari, sio tu kwamba collaboration alafu wewe unategemea tu mambo ya collab kwamba mpaka ucollaborate na wasanii wengine ndio utoke au wasanii wakubwa au nini.
Yeah.
No, inatakiwa uonyeshe uwezo wako, na baada ya hapo hata ukitafuta collab unaona kama, kwa sababu mwisho wa siku itakuwa ujicreate wewe, Usitegemee collab. Kwa collab zipo na zitakuja. Kwa hiyo napenda pia collab na watu kwa sababu watu wengi wanani inspire.
Kwa mtu ambaye hajasikiliza albamu yako mpaka sasa hivi, unaweza kumwambia ni nani na nani ambao wako kwenye hiyo albamu yako kama collaboration artist?
Actually kuna wasanii kama wanne tu pale nimecollaborate. Nigasi Jambo Squad.
Yes, boom.
Yeah man, kuna Magavi.
Magazanga.
Zanga Ndambwe
Yeah man. Kuna Masanja Mkandamizaji na kuna Jinako.
Masanja, yeah. Okay.
Wara wara
Yeah, kwa ni ngoma tofauti. Kuna Olkokola ambayo niko na Nigasi na Magavi, kitu cha Olkokola ngoma hiyo.
Kitu cha Coca-Cola.
Yeah man.
I love this song.
Yeah man, alafu ngoma ambayo niko na
Sanja.
Masanja ni ngoma Lord Forgive Me, au sio, inaitwa Lord Forgive Me, na ni ngoma ambayo ni ya Mungu, ni ngoma ya kumrudia Mungu ama sio?
Lord forgive kama sikosea. Yeah.
Ya ngoma ambayo niko na Jinako ni Belly Dancer.
Yeah.
Yeah, so yeah, nitafanya kazi na wasanii wengine, lakini of course nimefanya before kazi na wasanii wengine.
Yeah, sana. Lakini kwenye album naona kama umetaka mashabiki tukusikilize zaidi wewe mwenyewe.
Ah, yeah, of course album yani yeah, si zingine mtu namna nisikiza na watu wengine.
Yeah. Okay.
Yeah.
That's good. Ni kitu kizuri sana. Kwenye album kuna ngoma 12 kama jinsi ambavyo tumezungumzia, lakini kuna ngoma ambazo zitakuwa zina historia tofauti sana. Mimi nataka tuanzie kwanza kwenye Inama, Inama 2.0.
Yeah man.
Umeona bana, ile ni ngoma ambayo mtu akisikiliza anaweza sema bana, hii ni beat ya ngoma ya Selector, lakini ambayo ilishafanyika inaitwa ile umefanya na Chinbizi.
Yeah man.
No, sio Champion, ile nyingine na Chinbizi, Inama by the way. Wakati unakuja kuifanya Inama point 2 au kufikiria kwa huenda mashabiki wataipokea labda kama umekosa ubunifu, umerudia nini, au ilikuwa vipi historia yake hii Inama?
Asa ukisikiza Inama yenyewe ndio ujue ikoje.
Yeah.
Ukisikiza zote ziko tofauti.
Okay.
Wasanii wanafanyaga hivyo mara nyingi. Kuna remix yake na kwa hii Inama 2.0 ile ni ya kwanza.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa ile ngoma pale nilivyoitengeneza nitengeneza long kidogo kabla ya ile ambayo niko na Chinbiz.
Okay.
Chinbiz amesikia ile akaniambia, baba, hii tufanye kitu, na kuna producer mwingine anaitwa Mbox pale kutoka Zimbabwe.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo wakafanya wote tukashirikiana, lakini tulikuwa tumeshatengeneza na Goncha before. So yeah, kwa tukapendekeze anze ile, alafu hii itakuja kama hivi kuongeza kwenye album.
Alright. Okay.
Yeah.
Na baada ya kutoka maybe mapokeo yake yamekuwaje? Comments za mashabiki wanaizungumziaje Inama point 2?
Actually wameipenda sana.
Okay.
Yeah, inapendwa. Iko yani mwenyewe kwa anasema ngoja nisikize, yani nasikiza mashabiki zangu yeah, wameipokea vizuri.
Wananchi wamepokeaje au sio?
Twende kwenye joint nyingine ambayo pia naipenda kwenye album inaitwa Belly Dancer, ambayo uko wewe na Jinako. Ilikuwaje wewe na Jinako, na pia production ya ile ngoma imefanyika vipi? Sababu ukisikia beat inavyoanza ama mle ndani kuna ladha fulani ambazo ni za tofauti kidogo.
Of course ni kaubunifu tu, ukipata idea sometimes sio lazima usikilize beat, lazima ujisikilize idea zako ufuate idea. Yeah.
Okay.
Kabisa. So ndio kitu kilichofanyika pale. Nikaona nimshirikishe ndugu yangu G.
Yeah.
Yeah, kwa sababu namjua vitu vyake na vya kwangu waga vinaendana.
For real.
Yeah.
Okay.
Tayari albamu iko mtandaoni kama tumesema, usio bana, lakini kuna mtu ambaye sasa hivi anakutazama hajui namna gani ya kuweza kupata albamu yote kwa ujumla, mitandao yote ambayo ngoma inapatikana. Pengine tuanzie YouTube. Una akaunti mbili wewe za YouTube kule. Pengine sijui sasa albamu imeweka kwenye akaunti ipi ya YouTube?
Actually nimeweka kwenye account ya kawaida, sijaweka kwenye Vevo, iko kwenye account ya kawaida, album nzima iko pale. Ni mtu tu aende pale subscribe kwa jina la DJ Davizo. Ama sio?
Hizi akaunti zako labda matumizi yake yanakuwa vipi? Kuna nyingine ambazo naona inakuwa ina project za tofauti, kwa sababu na akaunti mbili, labda matumizi yake kuweza kuzitofautisha ni kwenye nini zaidi kwenye hizi akaunti?
Account zile kwa sababu Vevo inahitaji maandalizi, inahitaji yani preparation, lakini kuna ile ambayo unahitaji kwamba leo nimeamka na mood.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Alright.
Yeah man.
Kwa hiyo wewe pia ni wale wasanii ambao wanaamka na wanategemea pia mood sana.
Yeah, kwa sababu kila siku naamka na mood tofauti.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuzungumzie ngoma ya kitu cha Olkokola mule ndani.
Yeah.
Kitu cha Olkokola, mtu ambaye yuko mbali na Arusha hapa hajui Olkokola, hajui Olkokola ni kitu gani ama ni maudhui gani alikuwa anazungumza mle ndani.
Yeah man. Olkokola ni mlimani kule
Ndani ndani.
ndani ndani.
Mlimani wapi?
Chuga hivi yani Ngaramtoni hivi una mpaka Olkoko.
Huko Arusha.
Eh, una
Yani
Yeah.
nitasema ni Olkokola ni maeneo fulani ya Arusha ambayo lazima utoke nje kidogo ya Arusha.
Okay.
nchi ya mji kidogo.
Unachukua barabara ya Ngaramtoni alafu kuna mahali una duasi duasi unafika zako kule.
Eh.
Ni pako peaceful, pa kijani, mlimani,
Yeah.
Eh.
pa kijani, mlimani, pa kijani.
Eh. Mani. Eh.
Panatoka vitu vya kijani.
Vijani. Sawa sawa.
Noma sana.
Yeah.
Nigga C
Sasa nimesikiza hii ngoma Nigasile kapita na Maga Vizanga ndani.
Alafu unajua hata Bongo wanakijua Olkoko.
wanakipajua Olkokola.
Wanajua ni cha Arusha, lakini of course ni cha Arusha, hatukilimi mjini.
Ukija Arusha wanasema
Eh, sawa.
Niwaeleshe kwamba hatukilimi mjini.
Sawa sawa.
Ni kwamba unaenda mlimani.
Eh,
Ukifika mlimani unakutana na kijani.
yani alafu kimetulia.
Yeah.
Kimetulia. Olkoko.
Olkokola.
Olkokola.
Ni kitu cha Olkoko.
Olkokola.
Olkokola.
Bana.
Hatari.
Umesikia hicho kikohozi, unaelewa ni kitu gani ambacho huwa tunashushia Olkokola. Turudi kwenye ngoma ambayo inaitwa Running Game. Umeona bana?
Yeah man.
Ile ni ngoma ambayo ukisikiliza unaozungumzia maisha ya low key sana ya watu wa kawaida, watu wa chini.
Yeah man.
Inspiration ya kufanya ngoma ya aina hiyo pia ilitokana na nini? Maybe ulipitia maisha hayo ama uko kwenye maisha hayo, ama ni mtu alikuhadisia historia yake ukabidi uelezea maisha, au ilikuwa vipi?
Of course unajua sasa hivi mtu anaweza ukakutana na mtu tu akujui maisha yako, kwa akakuchukulia anavyokuona kama wewe yani umezaliwa mashavuni fulani kama mtoto wa mashavu.
Yeah.
Kumbe ni yeah, mwana badman hustler ama sio?
Sure. Yeah.
Kwa ile ni kwamba ni maisha yangu, yani tumetoka mbali, yani step tofauti, piga hatua.
Yeah.
Yeah, usione kwamba uko kwenye maisha au mazingira fulani. No. Unaweza ukatoka na wewe ukawa ukainspire wale wenzako.
Sure.
Yeah.
Yeah.
For real.
Noma sana by the way. Mimi ni moja kati ya ngoma ambazo nazipenda, lakini vile vile nimekuwa nikisikiliza sana na sana kwa sababu ina inspire. Wewe ukizisikiliza ngoma zako, sasa chukulia unazisikiliza kama shabiki, kuna kitu unajifunza pale ambapo unapozisikiliza, ama kuna kitu chochote unapata kwenye ngoma zako?
Yeah, actually najifunza pale mashabiki wanavyo respond back
Sure.
Okay.
kwamba kumbe wamependa hivi, kumbe nifanye hivi.
Yeah.
Yeah.
Wewe mwenyewe ukisikiliza
Mi mwenyewe
lakini umejiposition kwenye nafasi ya kama shabiki bwana, namsikiliza Selector.
nakuwa napenda ngoma zangu, sio utani.
Okay.
Sio, lazima.
Nakuwa yani lazima upende kitu chako unachofanya ili kukifanya nafikiri vizuri zaidi. Lazima yani yeah, yani ukijali ukipende kinachukua muda kufika pale.
Yeah. Yeah.
Lakini hamna kitu kinakuja hivi hivi.
That's what's
Yeah, lazima ni kwanza ukipende pia kwanza.
okay.
Yeah.
Let's go back to the production. Production nzima ya album imefanyika nani? Nani ameweza kusimamia engineering, mastering, vitu kama hizo, kama kuna maproducer, studio zilishirikiana, ilikuwa vipi?
Yeah. Yeah, actually nashukuru sana watu wengi ambao wameumiza vichwa mle ndani kwa upande wa production.
Yeah.
Yuko Goncha Beats pale ndani, yuko Fex, yuko Cheese and Brain upande wa mastering, yuko Dash kwenye upande wa kugonga beat kule ndani pia, yuko Dunga kwenye nyimbo fulani pale.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah. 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 Dunga.
Mpaka Dunga yuko kwenye nyimbo fulani pale.
Shout out kwako Dunga bana.
Yeah man, so ni watu wengi ambao wamenani shout out kwa Babli kwa kutengeneza nani animation.
Yeah. Tisha sana Babli my man.
Shout out for myself first
Yeah.
Kwanza kabisa kabisa kabisa.
kwa kufanya hii mipango yote ikakamilika.
Mpango ukakamilika.
Yeah.
Yeah, so sio jambo dogo, na nashukuru kwamba imenifanya kwamba inabidi tuendelee na EP album.
Sio jambo dogo.
Kutokana na time na 2020.
Yeah.
Yeah.
Noma sana by the way, ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa. Sisi kama mashabiki tumeenjoy baada ya wewe kuweza kudrop album, na vile vile by the way ni album yako ya kwanza. Je, kuna vitu vingine vingi tuvitegemee kutoka kwako? Tutegemee album, ma mixtape, manini?
I say yani ya kutosha sasa hivi, yani kwanza yani ndio tunaanza yani najichukulia kwamba ndio tuko ile front, yani line ya kwanza yani mstari yani kwanza unajua umeshaenda marathon yani ndio tunaanza yani
Okay.
Tunaanza new chapter.
ndio tunaanza. So ni kitu kizuri kwamba mashabiki wanapenda mziki Chuga Miekan, Chuga, Chuga Nation, Chuga Music, we rule the nation, we cooperation.
Yeah, sure. For real. Yeah.
Yeah man.
Okay, by the way, album ndo hiyo imeshatoka, inapatikana maeneo mengi tu, lakini unaweza pia wewe mwenyewe kumbrief mtu ni sehemu gani ambapo anaweza akapata album akasikiliza, vile vile akashare vibe.
Bwana, albamu yangu inapatikana YouTube, itapatikana Spotify soon, iTunes, iko Audiomack, itapatikana kila mitandao, yani mitandao yote ya jamii, itakuwa Boomplay soon pia.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni mashabiki wangu watafuta album inaitwa Lord of Mercy, yani ukisearch tu Lord of Mercy pale kwenye dira ya mtandao wa Google. DJ Davizo.
No. Noma sana by the way. Mimi nimemwona kuna picha moja nimeona Selector yuko na mnyama, yuko na Simba, yuko na Mondi vipi?
Watu tunajiuliza
Hivi tunajiuliza ni vipi yani, eh?
jambo.
Mmeweza kukutana vipi? Yeah.
Simba alikuja huku kwetu huku.
Yeah.
Kwa akaamua alivyokuja huku basi mimi nilimpokea.
Yeah.
Katika kumpokea vitu vingine havifai wajue media.
Yeah, sure.
Yeah man, baada ya kumpokea alikuwa na kazi zake.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kazi zake tumeshukuru, tumemaliza kazi zake.
Yeah.
Na tunamkaribisha Chuga.
Yeah.
Wenyeji wake ni kama hivi
Yeah. By the way, pia naye tunaamini atakuwa anatizama na watu wake wanafuatilia. Ni muda mrefu pia hatujamuona kwenye show Arusha na nini.
kabisa.
Tulikuwa tunatamani kumuona na ndio maana hata
Anajua, anaelewa, na ndio maana sasa hivi hata Wasafi FM inapatikana Arusha tayari.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so ni kwamba yani alivyokuja yani kuna mambo pia ametendeka huku, ameenjoy kuja chini chini, yani sio kila yeah, yani
Yeah.
Sure.
yeah man, yani amefanya kazi zake, ameona ma location. Kwa tu Wasafi tunawakaribisha Arusha.
That's what's up. Bana. Selector, mimi nafikiri tunashukuru kwa time yako. Tumekuwa na kitu kizuri, tumeweza kufahamu kuhusiana na project nzima. Album ndio hiyo hapo imetoka. E bana, kama ufahamu, sisi tulikuwa tunazungumzia album Lord of Mercy, sorry.
Lord of Mercy.
Album inaitwa Lord of Mercy, Mungu mwenye huruma.
Yeah man.
Iko kwenye Audiomack mpaka sasa hivi. You already know, ukipakua apps yako ya Audiomack unaikuta hiyo album yote huko. Lakini baadaye pia hivi karibuni itakuwa inapatikana kwenye streaming services mbalimbali. Selector, asante kwa time yako.
Yeah, asante Homeland TV.
Yeah.
Yeah, big up Ghost kwa kunisupport sana.
That's what's up.
Yeah man, na Simba wangu hapa Wachuga.
Yeah.
Yeah man.
By the way, kuna kitu kikubwa pia kinakuja baada ya albums, ndio?
Oh, I say, yani natamani kwanza, ndio maana sasa naona kama mtaona kwamba bwana huyu ana haraka sana na yeye vipi?
Chap chap.
Sema mngesikiliza mngesema au wache kwanza hizi alafu wewe uende na hii. Umeona? Sometimes unaona kama unajua yani kama yani hii kazi unaona nimewapa hii lakini
Yeah.
Yeah.
sijui nisemeje sana kwa sababu unatengeneza kila siku. Kwa hiyo sasa kama wewe ni mtengenezaji ndio maana kuna nani Prado ya zamani na mpya na
Real.
Yeah, sure.
ile na nini na nini.
Model za tofautiana.
Sasa unaona kama hii model nikiwapa hii 2000 na nani 21 au niwape 2020 kwa kuwa karibisha
Na 20.
Kuaisha,
21. Kwa hiyo inabidi kuna project yani zinafaa kutoka kutokana ili watu
Down, yeah. Wow, of course.
tuongeze idadi ya mashabiki na kuonyesha kwamba Arusha tuna uwezo mkubwa
Yeah. Wow, sure.
Noma sana.
wa sanaa.
Yeah.
Yeah, kama hiyo kwenye uwezo mkubwa wa sanaa mimi nakubali sana, na vile vile big ya project zako tunaziona mbali, matresi, mawapi na nini.
Yeah, man.
Hatujajua secret gani iko behind, lakini big pia kwa hiyo.
Yeah, thanks, thanks, thanks. Yani ku pull up, we pull up, we pull up. Yeah man.
E bana, one more time, mimi naitwa Ghost Kiula. Hii hapa ilikuwa ni Homeland Online Media. Ili upate exclusive interview kama hii na nyingine nyingi, subscribe hapo kwenye channel yetu. Mimi naitwa Ghost Kiula, Chugan Savage, nilikuwa na my man.
Bana, mimi Nurdin Prof Ruz Khan. Usio bana. Le, tushafanya jambo letu hapa. Tukutane YouTube, lakini huwa wa kwanza kusubscribe kwenye YouTube channel, wa kwanza kupata exclusive interview ndani ya Homeland TV. See you when you see me next time.
Nyuma ya kamera alikuwepo Shafii Mapichapicha, lakini vile vile nyuma ya kamera alikuwepo Director Major. Much love for you.